Itakuwa ni bora zaidi. Kila mmoja atapewa nafasi ya kuchangia hapa.
Nasikia Mr. Pass, kuna watu walipanda tuko kwa Boke, wakumbi walikuwa kitandani
Yes. Yeah. Achana nao. Sasa tuendelee. Tuendelee. Hakuna mchezo usiku wa leo. Nikumbushie gesi. Pipe ya gesi ya kutoka Tanga. Kuna watu walikuwa wameshasahau sahau. Kuna pipe ya gesi kutoka Tanga kuja Dar es Salaam. Katikati ya njia pembeni mule polini ni kuchimba pipe. Weka majani na tairi, choma, italipuka yenyewe. Moto utakuwa umeisha huko Dar es Salaam, hakuna cha moto. Vituo vya kuzalishia moto tunavijua vyote, ni kuvipa moto, ni kuvipa moto, ila kisitokee kituo cha kupiga kura ambacho kimefunguliwa sehemu yoyote. Kesho asubuhi tutakuwa ni kumalizia tu, ni kumalizia maandamano, lakini maandamano ya usiku ni ya kusafisha safisha na kuziba njia. Hakuna kitu kingine, hakuna kitu kingine. Kwa Dar es Salaam vyenyewe ni vyepesi, michanga imejaa, mawe yale sijui wanajengea si mapaving yale yamejaa, haya yatatusaidia yaani, na mvua inakuja kutusaidia. Tukikutana na basi imepaki pembeni, tusilalamike, hakuna ambaye hajui kuendesha. Sogeza barabarani katikati, ikiwezekana kesho tukiliona mahaisi tunamshusha dereva, tunaendesha wenyewe hadi mbele ya polisi, tunawasha pale pale, watupishe twende. Lakini kuna mapolisi kesho, nimepata taarifa kesho kwamba watasarenda. Sasa unajua mtu akiweka mikono juu haina haja ya kumfanyia baya. Kuna wengine watakuja na magari yao mapolisi kesho, watasarenda mbele ya maandamano, wataweka mikono juu. Sasa au itabidi tuchukue tu silaha kuangalia kama na vibombomu na visu tuchukue na gari afu tuwaache salama, kwa sababu wameweka mikono juu. Au wewe unasemaje Mtanzania?
Sisi hatuna madhara naye. Huyu ambaye hataki kuwazuru Watanzania wenzake ni kumnyang'anya silaha. Mtu anaye sarenda ananyang'anywa silaha, mnatafuta hata listo liko wapi limoja, mnawafungia huko Magufuli, mnaendelea na shughuli zenu.
Asante sana, asante sana. Kwa hiyo hiyo taarifa hiyo tumeipata kutoka polisi. Wapo asilimia karibia 60 wao watakuja, watatukabidhi gari zao na bunduki, wataweka mikono juu. Kwa hiyo hao tutawasamehe. Tukiona kikundi cha wanajeshi ambacho hakitufukuzi, ambacho hakitupigi, hakituonea, hakituzuii kwenye maandamano, tutawapa sapoti, tutawaimbia jeshi, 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 kwa sababu hao ni wakombozi. Lakini wale ambao wanashirikiana na polisi, hao ni maadui, hao ni machakudoa, hakuna kuacha salama na wenyewe, hata kama wako kwenye combat. Lakini kama wanatulinda, wanatusapoti, hao ni wenzetu, tutawatungia na nyimbo. Wale wenye vikundi vyetu vya hamasa hamasa, kesho nyumba za kina Roma, afande teremsha bunduki zitakuwepo, hamasa zipo, filimbi ziwepo. Yaani tusiache vifilimbi, mishale mipinde, hakuna kuacha. Rungu zetu za Kimasai hakuna kuacha, kila kitu tunabeba. Asante sana, naomba nishuke, wengine wachangie.
Asante Mr. Pass, sauti ya mamlaka. Karibu akitoka sauti aje C6.
Mimi nitaka nikumbushie tu kitu kimoja kwamba hii show kwa kweli inapigwa inaanza usiku. Watu tukumbuke kutoka na tochi. Tochi usiku tuwe tunamulika tupate ule mwanga wa kumulika hata polisi, tuwe na tochi. Asante.
Peti, Peti wewe kile kipanda uzime maiki. Peti kile kipanda uzime maiki. Haya, takubroko sasa hivi. C6 karibu. Wapelekea moto blaza. New Tanzania washa maiki. New Tanzania washa maiki. C6 naona kama iko biza kidogo. New Tanzania washa maiki. Peti washa maiki.
Peti, washa mic.
Sasa hivi jamani, alama sema mimi nachokazia nachosema tukumbuke kwamba tutavyoenda usiku baadaye kuanza hakutotakiwa kuwe na mitaa ambayo kutakuwa na umeme, inatakiwa tu.
New Tanzania, New Tanzania, niwashie mic nikusikie. New Tanzania. Revolution zima mic. New Tanzania. New Tanzania. Huyu mwenzetu kweli, mimi si jamani, ni mwenzetu. Kama ni mwenzetu nijibuni comment hapa nisije nikamla kichwa. Johnson, Jason, Jason washa mic. Jason washa mic. Nguvu kazi. Nguvu kazi niwashie mic.
Ya jamani,
Ukipanda juu zima mic.
kama tulivyokuwa tunasema tumefika kwenye siku tulikuwa tunaisubiri, maana tulikuwa tunahesabu miezi, tumetoka kwa miezi tukahesabu siku, na sasa tumefika jamani. Jamani, ukipanda zima mic, mimi sitakwambia zima mic, mimi nitakulamsha tu blog, utajikuta umeshuka. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, siku ya leo ni siku ambayo tulitakiwa tuwe tushaanza kufanya taharuki mitaani kwetu. Mimi nataka tu nikazie sana hapo kwenye matumizi ya petroli na nini. Jamani, tuwe umakini kutumia petroli. Najua kuna watu wengine ni mabundesliga, hata uyaelezee kivipi atakuwa bado magumu kuelewa. Kama huwezi kutumia petroli, hakikisha unachukua tahadhari yako vizuri, au unaenda na mtu ambaye anajua kutumia petroli. Kwenye vituo vya kupiga kura, jamani, tumesema tunapiga na tunaenda. Usisubiri pale uanze kuona kituo pale, pita na njia. Kwa sababu the more utasimama pale kwanza kusubiri, the more utakutwa pale, utakamatwa. Kwenye transformer pale unatumia tu Molotov cocktails zile, unapigia kwa mbali, uhakikishe una shabaha. Kikiwaka unasepa. Yaani tumefika muda tena hatupotezi tena zile za kwanza kuambia sijui Magufuli. Muda wetu ndio umefika, ndio huu jamani wa Tanzania, tukomboe nchi yetu, tukatae ufisadi, tukatae wizi. Nyinyi mnaotaka kwenda kutiki kwanza, tukisema sisi tuandamane mwezi mzima, nyinyi hamna sehemu ya kwenda kula, hamna hela, hamna kazi, hamna hata maisha mazuri, nyumba zenu ni mbaya, mna hali mbaya, sukari zenyewe zinapandishwa, mnashindwa hata kununua sukari ya kunywa tu chai mwezi mzima. Lakini mpo hapa mnatiki, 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 na sura zenu mbaya, mtadhani matako ya mbuzi.
Kuna sukari dada nguvu. Dada nguvu. Hayo majinga yanayosema tunaenda kutiki yananunuaga kasukari ka shilingi 100 eti kamefungwa kwenye kile kidude wana.
Yaani wanakunywa tu chai yenyewe anakunywa kwa familia, hawezi kunywa hata wiki nzima.
Sijawahi kusikia sukari inauzwa shilingi 100.
Kunywa sukari kilo moja.
Sijawahi kusikia sukari inauzwa shilingi 100, ila kwa utawala huu nimesikia sukari wanafunga kwenye kile kidude cha kuweka karanga kile, wanaweka vidogo vidogo eti wanauza eti shilingi 100. Hey.
Ndio uone jinsi gani maisha Kitanzania. Nyinyi mnaambiwa kwamba kuishi maisha mabaya, kuwa maskini, kwa matajiri pia Mungu kapenda.
Lipi linasema linaenda
Hamna kitu kama hicho. Watanzania CCM wanatujengea sisi kwa umaskini. Sio hatujazaliwa maskini. Tanzania inaweza kwa muda wa nini wananchi wake. Ta tukisema watu wengi hapa mnaotiki, mnaotiki. Tukisema muangalie hamna hata bima za kusema ukizidiwa hapa unaenda hospitali, lakini unataka kutoka nje ukatiki. Sasa sisi tunaambiwa tunawapa tu taarifa. Tunatoka tunaandamana, na tukikukuta umeenda kutiki, utatuelezea ulimtikia nani. Haiwezekani, tuna hali ngumu, watu wanalala njaa, mitoto yenu inaenda shuleni imechafuka, imechakaa, inakaza kulambalamba ice cream za mia mia. Ukiangalia mitoto michafu, mimama yenyewe mijinga mijinga ndo kama hii inakuja kutuandikia na sura zimekomaa kuliko hata Molapa. Unakuja kutuambia hapa mnatiki. Pumbavu zenu nyinyi wanaume.
Mama yao ndo ile inayokuwa inajitoa akili juzi, mara huyu anamchamba mwenzie huku, huyu anamchamba mwenzie huku, ndo ujinga wao.
Ndio haya matoto yao. Tukisema tunatoka tunaandamana.
Mimama yao ni kina Gigimane na Mama Amina, ndo mimama yao.
Tunasema tunatoka tunaandamana tupate Tanzania bora, hamtaki.
Toa ndani ya watoto wako.
Nyinyi mnataka tu kuwaona kina Nkoti wanavyokatika kuambia sasa. Na nyinyi wanaume wa daa, acheni kula chipsi. Mwanaume mwenzenu ule shoga ule ambaye wamempa mapumbo ya bure hayafanyi kazi, anaambia nyinyi mtafute sasampa. Oneni kiasi gani mnadharauliwa Dar es Salaam. Hamna kula kula tena chips kuanzia siku ya leo. Piga tizi pale, ajiandae ukalipue transformer zile.
Haiwezekani wale majanaume anapita pita barabarani anakimbiza na magari, na nyinyi kuna mjanaume najipostisha, mnatika au mnaenda kuandamana? Tunatoka kuandamana, tunakufia taifa letu, tunakufia watoto wetu. Maisha yashakuwa magumu jamani, mkiangalia.
Da, ila da, unasikia nguvu kazi.
Lakini kuna mashoga ambaye yanazidishwa kwa Dar es Salaam, nyinyi mnaona hayo ni dili.
Nguvu kazi. Nguvu kazi.
Hakuna kwanza kutiki. Abe.
Nguvu kazi. Unajua da ina masiara sana, wanaume wa da wana masiara sana. Da, unakuta hata mwanaume
Yaani Tanzania mimi nishakufika Element siku moja nimekuta mwanaume mzuri kuliko hata mimi, nilishtuka nikasema hivi mimi ni mwanaume au nakwaje? Kumbe ni mimi janaume adai imelegea legea tu. Nyinyi ndio mnatufanya tukipita dada zetu tunaonekana hatuna wadhifa tena.
ni jitu na eti linaenda dukani. Unasikia nguvu kazi?
Kazi kutafuta iPhone 17.
Eti jitu linaenda dukani, linaenda eti kuagiza kununua duka la vipodozi eti sani sikirini, sijui sani sikirini, sijui sani nini. Mwanaume ana
Utasikia wanaume zima linapaka scrub. Wanaume gani anapaka scrub? Kikutana na chinja chinja. Hiyo mijanaume yote inapaka paka scrub, mkiona hiyo ndio kuachia madole. Don't play with us.
Nikikukuta wewe mama nani wewe? Nikikukuta wewe mwanaume mama nani, mwanaume mama nani wewe? Hey. Kwamba
Utakuta mwanaume hajakomaa. Tokeni tuandamane.
utatueleza huo urembo. Utatueleza huo urembo umeutoa wapi?
Watu mwache kuona magari mazuri kina Ankoti na kina Abdul na kina Diamond. Diamond leo anasimama na ambia nyewe kumanaze. Hivi nyinyi mmeficha wapi kwanza? Makiliano wamefanywa nini? Mmelisha mlenda wa nani? Ama Mama Samia alikuwa anatawaza milenda na walisha nyinyi. Watu tunahangaika maisha magumu, mtu unasoma unapata degree unakuta kijana ni bodaboda. Halafu mkijitu ambacho kijana shule hakina hata wasifa, hakina hata nini, kinapanda pale kina nini? Kinaenda kuwa mbunge. Usitoke, tutakukuta huko huko ulipo. Utatuambia sisi wa Tanzania wanafanya nini.
Bali ishirore.
Yaani mtu unapewa tu 10,000 unakaa unatulia unataka kuuza utu wako.
Ishirore. Ishirore. Unasikia nguvu kazi? Nguvu kazi. Lijitu kama lishirore. Kichwani zero. Eti nataka kuwa kiongozi.
Alafu mtu anaenda kutekea bungeni pale akaenda kusimama, atasoma mkataba gani ule?
Jitu kama Baba Levo.
Atafunga nini dili gani ule? Ndio haya tutakuta nchi tumeuzwa wote, bandari zimeuzwa, airport zinauzwa, wanyama wanauzwa.
Baba Levo na
Tanzania tu kwambia tu Ngorongoro ifanye kazi ile, sisi tunaweza kaa Tanzania na tukaa tu pazuri. Kama tu mtu Rwanda pale anasema mimi mkilipa tu bandari yenu ile, mimi naendesha Rwanda na Tanzania. Muone jinsi gani yani tuna rasilimali ambazo Mungu katubariki, lakini tunafanya kuwa wapumbavu na wajinga. Tutoke, msikubali wanaume weda kudharauliwa.
tatizo mko bize.
Msio wanaume laini laini mnakatika online.
Watanzania mmevipa vitu vya kijinga ubize ili mali zenu zichotwe.
Tupambanie nchi yetu.
Mmeruhusu mali zenu zichotwe kwa sababu ya vitu vya kijinga mitandaoni.
Tuibiwe.
Mama Amina mnamfuatilia wa nini? Kila siku anawaambia atachana, atachana, hajawahi kuchana hadi leo. Dogo Rema kila siku anapanda hapo sheki sheki ya bodi, ana manguo mengi mwilini. Mnamfuatilia wa nini? Doto Magari ana nini? IQ gani ya kukushawishi wewe mtu ambaye umesoma na degree? Doto Magari anakushawishi nini wewe? Anakuinspire nini Doto Magari kumamake? Mnakuwa wajinga kwenye taifa lenu, mali zenu zinachotwa zinaondoka, bandari yenu inataifishwa ili vitu vyenu vipite pale bila kukaguliwa, vitu vyenu vipite pale kwa njia ya giza.
Yaani ndugu zetu, mimi naomba nikazie kitu kimoja hapa.
Jinga mtupu.
Ndugu zetu ambao mnakaa kwenye boda, hakikisheni nyinyi watu ambao mpo kwenye boda, hamna mtu anatoka. Yaani tubanane humu humu. Makonda lazima tuambie ndugu zetu wako wapi, wamewafanya nini, lazima tuambie. Yaani watu ambao mpo pale airport banana Gongo la Mboto, shukeni kule airport, wekeni vizingi. Pale Gongo la Mboto ukisema utoke asubuhi watu ni wengi. Kule Chanika Mapanya Road ndio muda kwanza kufanya wizi huu. Piteni kwa hao kwa kina Mwijaku, huwezi kukosa TV. Utapata kitu cha maana kule. Na nyinyi watu mpo kule Kimara, hakikisha mnapita kwa huwezi kuona uchungu mpaka uone ndugu yako ametekwa. Wale vijana walikuwa wamefungwa kwenye mifuko. Watu wanafungwa kwenye salfeti wanakufa kama makuku, lakini ni vijana wenzetu, binadamu wenzetu. Leo hii Tanzania wanaanza kutupangia nani anaishi nani anakufa. Tukatae hichi kitu. Kesho na kesho kutwa tutakuwa kama Afghanistan, hatuna amani tena kwenye nchi yetu.
Eti
Sasa hivi ukiona tu Land Cruiser unaanza kukimbia.
wanatembea na uhai wetu, wanatembea na uhai wetu mikononi mwao.
Yaani leo anaamka anatupa, yani tusipotoka tuandamane kesho na kesho kutwa Samia na Abdul atasema haya leo nguvu kazi na kupumua.
Kumamake
Haya kesho C6 na kupumua. Lazima tukatae upumbavu, uongoze kijinga kijinga, tuseme no vijana. Tutakuja kuuawa wengi kama hatutotetea haki zetu.
Tuseme no vijana.
Leo hii tunaanza kufundishwa kwamba kuwa maskini Mungu kapenda. Wakitushatikia mnataka kuatikia, mkiatikia mkipanda nawaambia haya msoko na yani hapa nikisema wengi wenu hapa nyinyi mnatoka kutoka tiki ambao wajawazito hamna hata bima, hamna hata kitu cha kusema kwamba ukienda hospitali utajifungua hospitali bora.
Leo anakuambia nenda kwa mume wako akakufungue fungue kule. Ni dunia gani, nchi gani tunaenda? Kodi unalipa, umeme unanunua, maji unakatwa. Lakini kuna majitu akiwekea maji, mama asante umetuwekea maji, sio nini, ile ni basic need. Sisi wote kama Tanzania lazima, sio ombi, ni lazima tupate maji kwa sababu sisi ni wakazi wa Tanzania. Unadhani kina Kinjekitile wale kina nana singetoka kupigania kina Nyerere, tusingekuwa hapa.
Nguvu kazi, nguvu kazi,
Lazima tusimame tupiganie taifa letu, ili ni haki yetu.
nguvu kazi.
Nakusikia.
Si ameamka, alilala, ameitwa hadi basi.
Hebu jaribu, hebu waambie watu wamejiandaaje kwenye swala la maandamano haya, wanatoka tokaje, wameshaona dalili gani mpaka sasa hivi?
Yaani kitu ninachotaka kuambia jamani, ndugu zangu, mimi sina maneno mengi. Mnaona hao wapo njiani, ni binadamu kama tulivyo sisi, wana utumbo, wana roho, wana maji. Tunapigana nao kama tunavyopigaga wezi. Mbona tukisikiaga wezi mitaani tunatoka? Nchi imeharibika, kwa hiyo tutoke tupambanie nchi yetu, tusiogope. Hao ni binadamu zetu, lazima tukutane nao. Wanaume wada hapana kuogopa, hawa ni wanaume kama nyinyi. Rusha ngumi, beba mawe, beba nini, beba manati, tokeni tupigane. Acheni mambo kwanza kuogopana, tuwezi kwanza tunaogopana tena. Tumefika kwenye sehemu mbaya, hatuna elimu bora, hatuna afya bora. Kama tusipopigania hizi, nani atatupigania? Kongo haiwezi kutupigania sisi, Rwanda haiwezi kutupigania sisi, wala hawa Uganda ambao wamelipwa waje kutupiga hawawezi. Lazima tutoke tupiganie. Huyu mama anatufilisa, anatuumiza. Kama tusipotoka kupigania, nani atafanya? Kwa hiyo jamani, hakikisha unatoka, hapana kuogopa binadamu. Toka na panga, toka na nani, piga. Tumefika wakati mbaya jamani.
Nguvu kazi,
Mungu ametubariki na mvua inanyesha.
nguvu kazi, nguvu kazi dada, nguvu kazi dada.
Kwa hiyo tuko kwenye kipindi kizuri jamani, ndugu zangu.
Tutoe watu nje kwa lazima, tusiwike hapa wito.
Naam. Yaani hiyo ni lazima.
Muda wa wito umeisha.
Pigeni hata mawe kwenye madari.
Choma matransforma yote, majitu yatoke nje kwa lazima, na yakitoka nje ole wako polisi akukute hayo maeneo, utakula kipigo, bora ukimbilie walipo raia, mtatoka nje.
Jamani.